Na mtazamaji, ni kutokea hapa mkoani Geita ambapo ni taarifa ya kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 hadi miaka 25 ambaye ni dereva pikipiki maarufu kama bodaboda. Huyu bwana ni mkazi wa kata ya Nyarugusu, halmashauri wilaya ya Geita. Amekutwa ameuawa na kuporwa pikipiki katika eneo la njia panda kutoka Nyarugusu kuelekea Geita mjini. Hii ni taarifa ambayo imepokewa kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa kijana huyu, ambapo tukio hilo linaelezwa kuwa lilitokea usiku wa kuamkia Januari 26, ambapo akizungumzia tukio hilo bodaboda wenzake kutoka kata ya Nyarugusu walisema kijana huyo alipigiwa simu na mteja wake, ilikuwa ni saa 4 usiku, na kuwa anataka ampeleke Geita mjini, na wakaelewana atampatia kiasi cha shilingi 30,000 kama pesa ambayo atalipia kama nauli. Hii ni ya kwenda na kurudi, na ndipo alipoondoka katika egesho hilo, na asubuhi wakapigiwa simu kuwa mwenzao amekutwa amefariki dunia huku mwili wake ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kuhifadhiwa na kufanyiwa pia uchunguzi katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita, huku bodaboda wa Nyarugusu zaidi ya 200 wakiusindikiza mwili wa kijana mwenzao kutoka eneo la tukio mpaka hospitalini. Hii ni taarifa ambayo inatokea hapa mkoani Geita. Acha nikusogezee taarifa hii uisikilize kwa makini kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa mara baada ya tukio hilo kutokea la bodaboda huyo kuuawa na kuporwa pikipiki yake. Mimi ni ripota wako kutokea hapa mkoani Geita, naitwa Nicholas Liankando.
Naitwa Amon Paul Matayo, ni mwenyekiti wa egesho la Mawameru. Mwanachama huyu tuliompoteza ni mwanachama wangu, alikuwa ni mwanachama kwenye egesho la Mawameru. Mwanachama huyu nadhani toka jana asubuhi tulikuwa tukifanya naye shughuli za usafirishaji, lakini ilipofika mida ya saa 4 usiku, taarifa nilizozipokea alipata abiria wa kuja Geita, kuja na kurudi abiria mmoja. Alivyoondoka jana hiyo hatukuweza kupata taarifa zilizoendelea. Mnamo leo asubuhi muda wa saa 3 tulipata taarifa kuwa kuna mwanachama amefanyiwa tukio baya njia panda, kabla hujafika njia panda ya kwenda Geita. Ndipo tukaanza kufanya uchunguzi kwa wanachama wote wa maegesho ya Nyarugusu kwamba tubaini ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Baada ya kuanza kuulizana pale, ilibainika mwanachama mmoja wa egesho la Mawemeru hatambuliki yuko wapi na ameondoka muda wa saa 4 usiku akiwa na abiria mmoja. Hivyo basi tuliitana baadhi ya viongozi, wakateuliwa watu wakaenda moja kwa moja pale kwenye tukio husika ili waweze kwenda kujiridhisha ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Walipofika eneo la tukio lile, walitujuza ambao tulikuwa tumebaki kwenye maegesho kuwa ni mwanachama wa Nyarugusu egesho la Mawemeru. Kijana huyo alikuwa ni maarufu kama Ojijo.
Naitwa Gilbert Ernest, ni mkazi wa Kashishi, lakini napaki pamoja Nyarugusu pale egesho la Nyarugusu Mawemeru. Huyu kijana mwenzetu ni bodaboda, tunapaki naye sehemu moja. Yani tunapaki wote ni wanachama wote tunapaki sehemu moja. Sasa jana imetokea, imefikia hatua jioni, muda wa jioni inasemekana kwamba akawa amepigiwa simu na mteja wake huyu, akawa amemwambia kumleta njia panda na kurudi, akawa amepatana kiasi cha shilingi 30,000, ila ilikuwa ni mida ya jioni ndio akawa ameondoka naye. Tumekuja kupata taarifa hapa asubuhi kwamba kuna mtu amepata nani tatizo huko amechinjwa, tukawa tujafahamu kwamba ni nani. Tumekuja kufanya uchunguzi kumkuta ndo yeye kijana mwenzetu. Ndio umeona tumetoka pale, tumefika pale, umekuja uongozi, tumekuja hapa, tumemsindikiza hapa mochwari, wamemwacha, tunamwacha hapo mochwari, tunarudi sisi Nyarugusu.
Lakini tumekuwa tukipokea matukio haya mara kwa mara. Tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu chama cha mabodaboda ni chama kikubwa kama vyama vingine ilivyo CCM na vyama vingine. Tunaomba tusaidiwe, na sio hili tu, tofauti na hili la kuua, pia wamekuwa wakiteka watu na kuchukua pikipiki, especially pikipiki inapoonekana ni mpya, basi wapo watu wanaofanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanataka waichukue hiyo pikipiki. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano kuanzia maeneo tunayofanyia kazi. Tunao mapolisi watusaidie kuweka ulinzi na usalama, watu wanaoingia na kutoka basi tuweze kuwabaini. Tunaomba na pia tupate mrejesho. Tumekuwa tukipata matukio kama haya, watu wanauawa, wengine wanakamatwa, lakini hatupati mrejesho kwamba wale waliokamatwa imefikia wapi.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025 mida ya saa 5 asubuhi tulipokea mwili wa kiume ambao ni kijana anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 20 hadi 25 ambao ililetwa kwetu na maaskari ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo mwili huo umeletwa, ulikuwa na majeraha.
Kwa hiyo tumeuhifadhi kwenye chumba chetu cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya taratibu nyingine za kipolisi kuendelea.